Nimekuja kusikiliza.
Benson, sikujua kama utabadilika kiasi hicho. Kama ulikuwa unipendi, ni bora usingenilaghai.
Kwa hiyo hicho ndicho umeniitia hapa eh? Sasa kama ulijua nimekuja kukulaghai, usingekataa? Au kuna sehemu nilikulazimisha mimi?
Hivi unachokiongea unajisikia lakini? Kumbe una roho mbaya kiasi hicho. Leo ndo umenifumbua macho.
Sijaja kwa shari wala usiogope. Nimekuja kuchukua visenti vyangu vya siku ile. Kwa mengine wala sina haja nayo.
Ni visenti gani unavyozungumzia?
Usitake kunijua upande wangu wa pili. Nipe pesa zangu.
Kwanza, wakati unanipa hakukuwa na shahidi. Alafu pili, kazi yako ilikuwa ni haramu. Unahitaji nikuitie polisi?
Oh. Basi bwana dokta, nimeshajilipa. Nilikuwa nimesahau. Asante kwa muda wako.
Ameshajilipa? Anamaanisha nini kusema hivi?
Oh. Dokta.
Kwa hiyo uliponiambia umejilipa ni kwa kutembea na mke wangu, si ndio?
Oh. Pole sana dokta. Kumbe nimetembea na mke wako. Ah. Nisamehe bure. Ila sio mbaya. Kwa sababu hata umetembea na Irene. Mpenzi wake RK.
Acha pumbavu wewe. Ulikuwa wakati nikitembea naye?
Dokta, siri zako zote ninazo. Ulijua ulipokula pesa zangu na kudanganya nitakuacha tu. Mimi sio mtoto mdogo.
Hata mimi sio mtoto.
Kwa hiyo unatakaje?
Wewe unatakaje?
RK.
Naomba unisamehe RK kama umekasirika. Mimi sikujua kama ungekwazika.
Huenda kosa likawa sio la kwako. Ni makosa yangu mimi kukupenda ikiwa moyo wako umetazama mtu mwingine.
Usiseme hivyo RK. Moyo wangu pia umeshakupenda. Na sina mwingine zaidi yako. Naomba uniamini.
Yake. Naelewa hisia ya mtu mwenye mapenzi ya dhati kwangu. Naomba uniambie tu kama bado nampenda Benly.
Ifike hatua basi na mimi uniamini RK ninachokwambia. Mimi sasa hivi sipo na Benly, nipo na wewe.
Huyo RK si ndo amempa mimba Irene?
Kumbe na mwanamke mwingine. He. Sasa hapa nimeenda kuwagombanisha tu. Mbona watajuta?
Wiki ijayo nimepanga nisafiri. Nataka nikamsalimie mama kijijini.
Una muda gani mpaka sasa hujaenda kumsalimia mama?
Nakaribia mwaka sasa.
Afu hiyo wiki ijayo si itakuwa ndani ya tarehe 7?
Yeah.
Sasa umesahau kama itakuwa ni birthday yako?
Umenikumbusha bwana, nilikuwa nimeshasahau. Lakini sio mbaya, nitasherehekea na familia yangu.
Ah, usiende bwana wiki ijayo. Wewe nenda siku nyingine kusalimia familia yako. Mimi nimepanga nikufanyie surprise hiyo siku. Ndio.
Mke wangu, mimi najua nimekukosea, ila naomba tuende nyumbani tukalizungumze hili vizuri.
Sina hata hiyo nguvu ya kutembea kwenda nyumbani. Tangulia nitakukuta.
Hapana mke wangu, siwezi kwenda nyumbani bila wewe.
Sidhani kama hii ndoa itaendelea kudumu. Nawaza turudi nyumbani.
Tafadhali mke wangu, najua mimi ndio chanzo, naomba unisamehe. Leo nakuapia sitorudia tena. Alafu pia nakuahidi nitakuwa mume mwema kwako, nitakupenda kama zamani mke wangu.
Dada, samani. Samani dada, naomba kukuuliza.
Sawa.
Mambo vipi?
Poa, habari yako?
Safi. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Rk. Ni rafiki yangu sana. Aliniambia anaishi maeneo haya. Sasa sijui utakuwa unamfahamu.
Kwani huna namba zake?
Ninazo ila sina salio. Alafu kuna muda nilimpigia akawa hapatikani.
Hata hivyo sio mbali. Wewe nyoka na nje kata kushoto. Mtaa wa kwanza, wa pili. Utakutana na geti jeusi. Karibia tunakona barabara. Utakuwa umeshafika.
Ah, asante. Ila kama unaweza kunipa namba zako za simu ili hata nikipotea nikupe taarifa.
Sawa, hamna shida.
Okay, asante.
Sasa hapa game linaenda kuchezwa vizuri.
Baby, you're so sweet.
Thank you, honey. But enjoy. I'm happy. Babe, sorry. Naomba niende nikaongee na simu mara moja.
Bila shaka unaweza.
Thank you.
Huyo kwa nini kila akitaka kuongea na simu lazima atoke nje? Huwezi jua, labda masuala hayo ya vikoba.
Sorry, babe. Nimepata dharura mara moja. Naomba niende afu nitarudi siku nyingine.
Mbona ghafla hivi, kuna nini?
Ni jambo la kawaida tu.
Kama kuna tatizo niambie, naweza nikakusaidia.
No, hamna tatizo lolote. Ni mama kuna kitu alikuwa anataka nimsaidie, kwa hiyo nataka niende.
Sawa.
Yeah. Okay. I love you.
Love you too. Thank you.
Ehe. Kuna nini? Mbona unanipa mashaka hivyo?
Yaani nilichokiona hata sijaamini.
Umeona nini?
Si ulisema kwamba Rk ndo amekupia mimba?
Ndio.
Sasa nimegundua kwa nini Rk ameikataa hiyo mimba.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Rk ana mwanamke mwingine. Na leo nimemwona kwa macho yangu akiwa na mwanamke mwingine amemkumbatia.
Huyu msichana namjua.
Ah. Kumbe unamjua?
Ndio. Niliwahi kumkuta nyumbani anapoishi Rk.
Bahati nzuri hata mimi namfahamu vizuri sana huyo binti. Hata namba zake za simu ninazo.
Basi naomba namba zake. Siwezi kukubali.
Haina shida. Nitakupeleka kwa sharti moja tu.
Sharti gani?